Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka Jiji Udoba. Mimi ni fundi wa Local Cage kutoka kampuni ya Ufugaji Bora. Tunajihusisha na swala la utengenezaji wa keji kama mnavyoweza kuziona. Ni keji ambazo tunaweza kuziita ni local au kuna muda tunaziita economy chicken cage. Ni keji za kiuchumi ambazo zinatusaidia sana kwenye masuala yetu ya ufugaji. Sasa yako mambo mengi ambayo huwa naelezea katika YouTube channel yangu. Watu ambao mnafuatilia peji zetu za YouTube huwa tunaweza kuelezea namna umuhimu wa keji jinsi zinavyokuwa na namna keji zinavyoweza kusaidia katika swala zima la ufugaji wa kuku. Tunapozungumzia ufugaji wa kisasa, tunazungumzia kuanzia miundombinu. Lazima tuende na miundombinu ambayo itakuwa ni ya kisasa zaidi ili tusiweze kuanguka katika miradi yetu ya ufugaji. Kwanza kesi ya kwanza ambayo tunatakiwa kuzingatia kabla tujaingia kwenye swala zima la ufugaji, kwanza unapoweka plani yako ya biashara ya ufugaji lazima miundombinu uweze kuweka kitu kipaumbele zaidi. Kwanza miundombinu iwe mizuri, maana ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikatuletea matokeo chanya. Kwa hiyo kama tutafeli kwenye issue nzima ya miundombinu, hata ufugaji wetu pia lazima unaweza ukadorora, aidha tukapata changamoto nyingi ambazo zitatufanya sisi tusiweze kuendelea katika issue nzima ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo tukizungumzia miundombinu tunamaanisha kuanzia banda ambalo litakuwa liko standard, na maanisha kwamba liwe na vigezo vinavyotakiwa, kwamba liwe banda zuri limejengwa na wataalamu, ambalo litakuwa linapitisha mwanga wa kutosha, linapitisha hewa ya kutosha ili kuweza kuweka mifugo yetu wakakaa vizuri zaidi. Na jambo jingine pia, ukishatengeneza banda lako, kuna swala la msingi ambalo unaweza ukazingatia, ambazo ni hizi keji zetu ambazo sisi tunazitengeneza Ufugaji Bora TV. Hizi keji zinasaidia kwa asilimia kubwa sana. Zina issue nyingi sana ambazo zina save. Kwanza zina save kwenye swala la muda katika utendaji kazi wako katika banda lako. Pili, zina save kuokoa gharama ambazo zilikuwa sio za lazima, lakini zinaweza kuokolewa kwa kutumia hizi keji zetu. Gharama hizo ni kama vile unaweza ukatumia vijana wengi sana katika kuhudumia kuku wako hususa wakiwa chini, na kama ungelikuwa na keji ungeweza kutumia vijana wachache. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kuokoa gharama katika ufugaji wako. Kitu kingine pia unaweza ukawa unapunguza baadhi ya maradhi ama magonjwa ya maambukizano ambayo yanaweza katokea kwenye banda lako kama unafugia kuku chini. Iwapo kama utafugia keji, tafsiri yake utapata faida zaidi. Hayo mambo yote utaepukana nayo. Karibuni sana Ufugaji Bora TV. Tunatengeneza keji na tunashauri pia, na tunaweza kuwapimia, kuwashauri namna ya kuanza, mwanzie wapi. Tunatoa ABC za ufugaji ili muweze kwenda vizuri, yani msikurupuke, muende vizuri kwamba tunaanzia wapi, tunaishia wapi na kipi cha kuanza nacho. Sisi Ufugaji Bora tupo kwa ajili ya kuhudumia wateja. Tunapatikana Dar es Salaam, lakini tunatembea mikoa yote. Kwa hiyo tupigie simu kwa namba zetu zinazoonekana ili tuwasiliane, tuweke mipango kazi vizuri, tuweze kushauriana namna nzuri ya kuweza kutengeneza hiyo miundombinu, basi na mambo mengine yataenda sawa. Karibuni sana, msisahau kusubscribe vipindi vyetu, muendelee kupata zaidi elimu kuhusiana na masuala ya mabanda ya kisasa. Karibuni sana.